Viuga vile vya uwanja mpaka katika viuga vile vya viwanja mtaani, kiukweli mmejitokeza na mjachoma game.
Yes.
Tunawashukuru sana kwa kujitokeza na kuipeperusha bendera ya Kenya kokote ambako mnakuwepo. Ndio maneno hayo ya Harambee Stars katika ukurasa wao huo wa X, wa Instagram wakiwapongeza mashabiki ambao wamejitokeza. Nilipenda pia picha hapa nyingi kweli kweli, unaziona zina uzalendo, yani mtu anafurahi kile ambacho anakiona, ndio kitu ambacho kimewekwa katika ukurasa huo.
Na sura zao zina furaha kwanza.
Na moja kati ya comment ambazo nilizipenda Abdizo akisema kwamba hiyo tunabeba panapo majaliwa.
Inshallah. Na sisi tunasema amen, uibebe vizuri, ila sio la kwanza bali la pili na la tatu. Kwani ama kwamba pili nani na tatu abu?
Na tatu limo humu.
La pili hamna na tatu. Yaani kama lipo ili wapate wao.
Mshindi wa tatu yupo.
Naenda kufahamu kwamba lipo au halipo.
Mshindi wa tatu tunaye, hata mechi yake itakuwa pale Mandela.
Na basi. Ah, basi sawa. Kwa hiyo inshallah watabeba. Hayo mengine.
Mshindi wa tatu yupo. Sasa hatujajua mshindi wa tatu hivi kwa nini mshindi wa tatu waga ana furaha kuliko mshindi wa pili?
Mimi nishajua. Mbinde pale pale ndo pagumu kwenye. Unajua wa pili au wa kwanza ni kama vile kama nimeingia finali tayari nitakuwa moja na mbili. Ila watatu lazima atoke mmoja.
Kwa nini watatu ana furaha kuliko namba mbili? Hivi ukiwafuatilia, yani mtu anashinda ile nafasi ya tatu anashangilia kweli kweli, lakini yule ambaye ameingia fainali na yeye ni mshindi wa pili.
Watatu ndo anakuwa na game ngumu. Yule ndo kashinda, yani kacheza yake yote. Yule akishinda wapi maana kapewa, yani mimi nimeshinda nimekupa nafasi ya pili. Lakini yule watatu anakuwa ni kwamba kacheza ili ashinde lazima acheze vizuri sana.
Kupitia ukurasa wa CAF Online wanakuambia kabisa kwamba pamoja Kenya.
Tuendelee.
Yes, na ndivyo ambavyo inaonekana hapo baadhi ya wachezaji wa Kenya. Unajua baada ya mchezo ule jana wamefuzu kwenda hatua nyingine ya robo fainali, ikabidi wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa pamoja wakutane pale, afu wakapiga picha pamoja. Hiyo ndio picha yenyewe, ndio maana unaambiwa pamoja.
Yeah. Na nyuma kuna mashabiki pia.
Alafu nyuma yao kuna mashabiki social ambao wamejitokeza pamoja.
Na pale juu kuna neno pamoja. Kafu wajanja, umeona pale neno.
Wao wenyewe wameandika pamoja pale. Yes, mambo yenyewe ndio yanavyokuwa hivyo. Wachezaji kibao kweli kweli unawaona hapo, lakini nadhani kuna sura moja hapo unaweza ukaiona tu pap, huyu hapa Austin Odhiambo.
Yes.
Na maoni.
Man of the kwa kwao kule ni yeye ndo ambao alifuraha Kenya mara ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kumsahau.
Na maoni kadhaa, kuna maoni anakwambia hata mlinzi alisema pia yeye akosi. Namuona hapa Stewart, wale walinzi wa uwanjani.
Hata ulinzi? Kama naye akosi jamani. Kwa naye si ni pamoja.
Akasema pamoja.
Hiyo pamoja Afrika.
Jamani, mimi naikosaje hii picha eh? Kwanza mmekuja eneo langu. Mimi sitoki hapa. Hata mimi ningesimama.
Itakuwa wamemfuata mlinzi pale. Kafuata, maana kasema yuko kazini, kwa kafuata pale, kwa kamua habaki naye pale pale.
Sasa mimi naenda wapi?
Mwisho wa siku kafu naye kapita naye.
Acha na mimi niingie naye kwenye picha unasema picha la historia.
Picha pamoja.
Mwingine anasema kwamba wakifungua link ya kununua tiketi wamshtue haraka.
Haya sasa tunaye kocha mwenye kadi zake nyekundu. Lakini bado amezidi kung'aa.
Sasa tulidhani tu huu utani wetu labda utaishia tu kwetu sisi peke yetu. Kwa maana sisi tu mashabiki social kwenye kutaniana taniana kati ya Kenya na Tanzania, lakini utani huu kumbe umeenda mbali mpaka kocha wa Kenya Ben McCarthy.
Na kocha akajibiwa, lakini mtu anachojibiwa.
Ben McCarthy anasema kwamba Tanzania watakwenda kukipata kile ambacho sisi tulikipata kwenye kundi letu la kifo, na kitu chenyewe ambacho tulikipata ni anazungumzia kukutana na Morocco na uzuri wao na ubora wao walionao na vitu kama hivyo.
Kocha kaanzaje kwanza? Okay.
Ndio maana anasema kwamba baada ya mechi ya Tanzania na Morocco atataka ajue walichokipata Tanzania ni kipi, yani tumhadithie kwamba bwana, hii mechi ilikuwa hivi na hivi na vile na vile.
Matokeo. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni Ijumaa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo maana yake Jumamosi
Wakati huo wao wanacheza na Madagascar.
kwenye Shabiki Sosho tutamjibu siku hiyo vizuri.
Tutamjibu, tutamtumia Zani
Kwamba kwa nini kwa Mkapa
au Charles Onyango watutumie ujumbe wetu.
tutampa jibu, watumie na ujumbe wetu. Yes, itabidi fanye. Tuende kwenye comments kwanza hapo.
Sawa, kupitia kwenye ukurasa huu wa Ally Kamwe, meneja wa habari pamoja na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ama Yanga maarufu hivyo, ambapo anasema kwani wa Kenya wanatuchukuliaje sisi?
Kiaje sisi?
Ndo aliuliza hivyo.
Wana mnatuchukuliaje lakini jamani, eh? Mnatuchukulia rahisi hivyo. Haya, huyo ni Ally Kamwe.
Sawa. Mzuu photographer anasema kwamba tatizo mashemeji hawana tena michuano ya kimataifa. Kwamba baada ya hii baada ya michuano hii ya CHAN Anaona kwamba hawana michuano mingine, labda sisi tuna michuano mingine ya kupambania.
Ya kimataifa.
Sawa, wanachukulia kama tulivyo, yani hatuna umoja, tunaburuzwa. Sawa. Wewe waache, ndio maneno hayo.
Sawa.
Mengine anasema kocha Hemed Morocco anaenda kukutana na Morocco ili tujue nani ni Morocco. Haya.
Aha. Wow.
Ndio maneno Geneva.
Hiyo nimependa, hiyo nimeichukua.
Hiyo umechukua.
Coach Hemedi Morocco anakwenda kukutana na Morocco.
Anaenda kukutana na Morocco ili tujue.
Sasa imagine yule mwenye jina lake ambao kazaliwa anaitwa Morocco. Alafu mwenye timu anaitwa Morocco. Uone kama kuna tayari ushindi upo hapo Tanzania, eh?
Hiyo nyepesi.
Hiyo ni pesa sana.
Hiyo nyepesi.
Tunaisubiri.
Ally Kamwe kwa mara nyingine anasema kwamba Ijumaa inshallah, panapo majaliwa, taifa liko vitani kwenye robo fainali ya CHAN dhidi ya Waarabu kutoka Morocco.
Sawa. Kutoka Morocco.
Tumeshasemwa na majirani zetu wa Kenya na wametuzidi kupenda mpira, kuwa wametuzidi, yes. Kwa sasa ni wakati wetu kwenda kuwajibu kwa vitendo, kuonyesha dunia kwamba ni kiasi gani linapokuja swala la mpira wa miguu sisi ni namba moja. Vua jezi ya klabu yako kuanzia sasa, achana na stori zote za Kariakoo, vaa jezi ya Tanzania, na wiki hii tuingie kweli vitani Benjamin Mkapa.
Safi. Inatakiwa itapike.
Inatakiwa itapike kweli kweli. Hii kwetu si zaidi ya mechi, ni zaidi ya mechi, na tunawamudu kabisa hao Morocco.
Na tunawamudu kabisa. Asante.
Ni maneno hayo ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe.
Kwamba vua jezi yako, achana na mambo ya Kariakoo.
Vua jezi ya klabu yako. Hiyo unajua ina uzito hiyo.
Kaongea kodi yani iliyoshiba kabisa kwamba achana na mambo ya Kariakoo.
Ina uzito. Achana nayo.
Achana ushabiki wowote wa Kariakoo.
Achana nayo.
Tubaki Temeke, baki pale Benjamin Mkapa.
Wanaocheza pale ni Watanzania.
Yes. Na ni vita kubwa, sio game rahisi.
Yes. Achezi mchezaji wa wapi, mchezaji wa wapi. Wanaocheza ni Watanzania na wanacheza kwa ajili ya taifa letu.
Tuvue jezi, tuvae jezi moja sasa.
Nimependa kabisa hapo. Supi wepo Tommy, tutasema supi wepo. Haya.
Kaanza mambo ya Kariakoo.
Hii ndio mambo ya Kariakoo, si hatuyataki.
Ndio hayo ambayo tumeambiwa tuhataki.
Hamis Junior anasema kwamba andiko la kibabe sana comrade, ama kamarada, safi kabisa, hii inapaswa iwe mapema kweli kweli, akiandika hivyo.
Safi. Sana.
Na anasema kigelegele wa Yanga anasema kwamba kila la heri panapo majaliwa, mambo yatakavyokuwa hivyo.
Inshallah. Sophie anakuambia TZ kwanza kamalizia hivi.
Sawa. Yes, Tanzania kwanza na moto kabisa pale.
Yes.
Sisi mashabiki social ndivyo ambavyo na sisi tunaungana na maneno haya kwamba vua jezi ya klabu yako, hakikisha kwamba unavaa jezi namba 1, na jezi namba 1 yenyewe ni jezi yenye rangi 4, kwa maana ya Tanzania.
Kabisa.
Hapo una blue, una njano, una kijani, una nyeusi, ni wewe tu vile.
Una kijani, una ehe. Kwa unachagua, yani hakikisha umevaa jezi.
Yes.
Ukikosa sana tulia kama black kama sisi, rangi sawa na kinyamwezi.
Kwa mara nyingine,
Lakini hatutamani ukose jezi.
yes, kwa mara nyingine Ally Kamwe amerudi tena.
Kama tunaye bado.
Na leo kikweli Ally Kamwe ameupiga mwingi, tunasema.
Na hii ni moja pia ya kuwa na kuhamasisha mashabiki social.
Yes. Ameupiga mwingi kama ambavyo ilikuwa kwa mwenzake Ahmed Ally, siku tangu tumeanza michuano hii amekuwa akijitokeza hasa kwenye hamasa zile kule Mbagala na vitu kama hivyo. Ally Kamwe anasema Morocco wako mikononi mwetu wanangu, wako mikononi mwenu.
Wanangu safi.
Wanayo wenyewe ambao wanawazungumzia hapa ni Mudathir Yahya pamoja na Kagoma.
Safi.
Hao ndio anawakabidhi kwamba Morocco iko mikononi mwao, Kagoma pamoja na Mudathir.
Na Mudathiri.
Kwamba nyinyi unajua hizi ndio engine za katikati pale.
Yaani sisi tupo wapo, lakini nyie
Ally Kamwe huwa ana jicho la ukocha kidogo. Kwa hiyo ameangalia mchezo labda ameuchungulia kwa kuwa ni mchambuzi mzuri wa mpira, akasema kwamba mechi hii itaamuliwa na eneo la katikati.
kwamba kaona bwana hapa sawa.
Sasa hili eneo la katikati lina nani na nani? Lina Kagoma na Mudathir.
Viungo hawa.
Tuwakabidhi sasa hii ngoma. Hii ngoma ni ya kwenu na sisi tunasema hii ngoma ni ya Watanzania wote. Kagoma na Mudathir, nendeni mkapambane kuhakikisha kwamba mzigo huu unabaki hapa. Taifa mabegani, ndo anaandika Joa Nation akiandika hivyo. Tuma anasema kwamba nakosaje sasa? Sanga anasema kwamba I say game tunahitaji kujitoa mno kucheza kama fainali, ndicho ambacho anakisema. Junijo yake moto pale. Isaya anasema kwamba tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ndiko ambako tunaelekea. Bila shaka Mungu kwanza kwenye mambo.
Okay. Yani tunarudi tena pale pale kwenye kumkumbusha Shabiki Sosho kwamba mwisho wa siku tunasema tutavaa jezi sawa, tutajaza Benjamini sawa, lakini kubwa kuliko dua yako wewe kama Shabiki Sosho ndio jambo la msingi na ndio kitu pekee ambacho kitaifanya Taifa Stars kushinda mchezo huu wa kwanza kwenye robo finali.
Ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo tunaomba sana dua zako, yani kwa imani yako uliokuwa nayo, tuhakikishe tunaomba, tunavaa jezi na kwa Mkapa tunajaza, na mwisho wa siku tukumbuke kulipa Kodi.
Yes, tulipe kodi ndio maneno hayo. Sawa. Katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa ukurasa wetu wa Azam TV Sports, kuna maoni tofauti tofauti ambayo yameendelea kuandikwa, yanaendelea kuandikwa kwa sababu ndo michuano yenyewe inaendelea kupamba moto kweli kweli.
Yes.
Tanzania na Kenya kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni watu ambao wanavutana kwenye comments.
Walikuwa top of the tournament.
Yaani kama mataifa mengine hayapo vile, ni sisi tu.
Yani kama tuko wawili tu vile. Kama kuna kundi A na kundi B.
Na kundi B.
Tuko wanne makundi lakini bado.
Jackson Hatib anasema kwamba fainali anaiona kabisa ni Tanzania na Kenya. Ehe, na champion ni Tanzania ama bingwa ni Tanzania.
Aha. Tanzania.
Ruhum anasema kwamba Morocco 0 Tanzania 3, ndio Ijumaa matokeo yake hayo.
Hiyo Ijumaa hiyo. Sawa.
Forte anasema kwamba robo fainali zinapigwa wapi?
Sawa.
Yes, robo fainali zinapigwa kote katika viwanja vinne, kwa maana ya Moi Kasarani mechi moja, Benjamin Mkapa mechi moja, na kule Mandela mechi moja, na mechi nyingine ni Amani Stadium game moja na yenyewe inapigwa pale.
Vyote. Mechi moja. Amani Stadium. Amani Stadium kumalizia.
Serengeti anasema kwamba tukishinda hii lazima tu mabingwa.
Sawa.
Nani anakupinga Serengeti?
Yani sisi kama umesema tushakuwa mabingwa, sisi ni nani tubishe Abu?
Mimi ni nani nikupinge? Sisi ni nani tukupinge? Ndio ShabikiSosho unatakiwa uwe hivi, uwe una moyo wa uzalendo, uwe una moyo kwa sababu unajua kuna muda mwingine,
Kabisa. Ukifungwa kama umeshinda, ukishinda kama umeshinda.
kuna zile unasema jamaa wameshindaje shindaje? Zile wewe zinakuja vipi unajua? Zile wewe zinakuja kukutiana moto hivi. Hii yetu hii yetu hii.
Lakini sio ukiwa umefungwa. Sio ukiwa umefungwa lakini.
Ndio nakwambia hii yetu.
Yaani hao mawazo yanakuja ukiwa umeshinda.
Yaani vyumba vya kubadilishia nguo. Kocha ongee sana. Mwambia sikiza wewe si unamudu huyu.
Unamudu pita hapa.
Nenda na huyu. Yaani yeye ana ufundi. Oh, changamka. Hivyo yani.
Ufundi kwa VETA, uko mafundi uko.
Kwa hiyo mambo yanawezekana. Kwa hiyo ni kwa kupeana tu nguvu.
Yes.
Sawa, Constantine anasema kwamba vita tumeipiga mwendo.
Mwendo tumeumaliza.
Wewe bwana wewe Costa tumekataa bana. Mimi sitaki hiyo.
Nani kasema?
Huyu Constantine anasema vita tumeipiga kwamba mwendo tumeumaliza, hapana.
Au sijaelewa. Mimi nilikuwa nashangilia huko. Basi nimegairi.
Bado tupo.
Si tuko sana.
Geoffrey Udula anasema kwamba all our enemies are suffering. Umekuwa msemo wa washabiki wa Kenya mara nyingi. Bila shaka atakuwa ni Mkenya. Anasema kwamba sisi wengine wote sasa hivi tuna nini?
Odula, wewe ni Mkenya, Odula, Tunatahabika.
Tunataabika kwa kile ambacho kinaendelea kwao kule.
Saa
Madagascar anasema kwamba lazima angushwe Jumaa.
on Friday. Ijumaa.
Bila shaka ni shabiki wa Kenya Julius Lundu. Chacha anasema kwamba hebu fikiria tu fainali ni Kenya na Tanzania. Hebu fikiria tu. Fikiria tu.
Sita kufikiria mimi.
Fikiria tu.
Kwa sababu patakuwa mna kadi nyekundu hapo.
Kenya Tanzania fainali Moi Kasarani.
Dakika 90 zilizonyooka. Alafu dakika za jioni Taifa Stars tunamaliza kazi pale.
Zajia.
Yani hakuna kadi nyekundu. Mwanzo mwisho. 90 zitaongea.
Haya bwana. Maoni ya Chacha Marwa. Chacha Marwa mbona kama wetu.
Na huyo ni kwetu sisi, ndio maana anatoa tathmini kwamba tuione finali ikiwa Kenya na Tanzania. Pale mbele kwenye dash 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 kwamba kamaanisha tukishinda Taifa Stars. Sababu hujakuwa na jicho la kuona mbali Abu.
Namna itakavyokuwa. Elias Abutu anasema kwamba hii Morocco ni tough. Tuliweza kuifunga, waliweza kuifunga kwa maana wa Kenya wakiwa na wachezaji 10 tu uwanjani, lakini waliwashambulia kama nyuki.
10.
Lakini kipa wao alisema hapana, sio leo.
So them no.
Sio leo, sio leo kunifunga.
Ila kama ni nyuki tunao Tabora sisi. Sisi ndio tunaozalisha nyuki.
Sasa sisi ndio wazalishaji wenyewe.
Kwa sisi kama ni nyuki hatuhofii.
Leo Watanzania wamehepa mtandaoni. Jamani, tupo Watanzania. Kwani Watanzania wamekimbia mtandaoni?
Sisi ndio ambao wana comment mwanzo mwisho mashabiki sote Tanzania.
Huyo ni Africa the home of football akiandika hivyo katika ukurasa wetu wa Facebook wa Azam TV Sports.
Afrika.
Rabai anasema Rabai MJ, lakini sio MJ.
So hawezi kuwa MJ huyu.
Sio MJ, sio MJ huyu.
Subiri kwanza. Ukisoma comment nitajua mwandiko wake sio mwandiko wake. Usome kwanza.
Basi tuangalie.
Aha.
Anasema jirani piga Morocco tupatane final. Ama bado kama mlitaka Kenya, ni kutumia hiyo akili yenu ya kusema tuliwatoroka, basi nyinyi mbona hamkupoteza game yenu hata moja ndio mmalize namba 2 mpatane na sisi?
Basi. Mpatane na sisi. Mwandiko wa MJ huyu. Kama ni hivyo yani huyu basi huyo ni yeye, nisha conclude hapo. Yaani kuna site ukiona unajua huyu.
Rabai MJ. Sawa bana, ndio maoni yake. Anasema kwamba kama kweli tulikuwa tunataka kukutana na Kenya, kwa nini sisi tusingepoteza mechi zetu tushike nafasi ya pili ili tukutane na Kenya?
Tungebaki. Sasa kwani tupoteze?
Sasa kwa nini sisi tupoteze?
Sisi tutoke historia mwaka huu. Tumeanza kuweka historia, goli la kwanza limefungwa Tanzania kwenye mechi ya ufunguzi na sisi wenyewe ndio tulifunga goli la kwanza. Kwa bado historia inaendelea.
HBHB alizua kimjadala hapa, wakamjibu baadhi ya watu. Hapo anasema kwamba anahisi Tusipojitoa kama wenzetu Kenya na kuwa na hesabu nzuri, unaweza kuwa mwisho wetu. Hawa watu wa Morocco sio watu wazuri sana, japo walipigwa na Kenya na wakashindwa kuwafunga wakiwa pungufu uwanjani, lakini nasema kwamba sio watu wazuri.
Asante. Katupa angalizo. Which is good, tumelipokea.
Sami Karanja akasema huo ndio ukweli, kazi ipo Bongo. Kim Donaldson anasema kama defense yenu ni mbovu kitawaramba.
Haya, uzuri bwana wa kipindi hiki ni tunapokea maoni yenu yote mashabiki social. Na tuko hapa tunasoma Facebook, tunasoma Instagram, X zamani Twitter. Kwa hiyo karibu, huu ndio uwanja pekee wa shabiki anayepewa ruksa ya kuandika kile ambacho anakiona yeye kwenye mchezo. Kwa hiyo kama tumetupa angalizo tumelipokea, lakini tunasema mwisho siku kazi yenyewe iko Bongo, na Wabongo namba moja kufanya kazi, si ndio? Sisi shughuli tunazijua.
Huo ni ukweli.
Tukijiandaa pale Mkapa ikijaa, tukishona videra vile, yani tukiwa mashabiki wakipanga vikosi pale kila kitu. Hatoki mtu ndugu yangu. Mapema sana.
Anatokaje sasa? Ezron Wangila anasema kwamba kiukweli anaenda kuangalia, anaangalia comments za wabongo na hazioni.
Tumepoa kwanza, tunasubiria Ijumaa ifike.
Atafuta comments za wabongo hazioni. Huyu ni Hezron Wangila akiwatania hivyo mashabiki social wa Tanzania.
Na Wakenya bado wa Kikuyu sawa.
Leon Owino anasema kwamba Tanzania lazima icheze na Morocco, wasijaribu kutoroka kambi.
Wasijaribu kutoroka kwa
Haya, haina shida. Sawa. Kemei anasema kwamba walisema Kenya ni timu mbovu.
walisema Kenya
Haya ndio hawa mabingwa wa Morocco tuliwapiga, wapigeni kama na nyinyi ni timu imara.
wapigeni kama nyie.
Maoni hayo ya Wakenya.
Kwa hiyo kumbe issue ni kwa Kenya kumfunga Morocco akiwa pungufu. Ndio Kenya, ndio hicho ambacho wanajitabia nacho.
Sasa kama ndo yani mtego aliotupa, mtego wametupa ni kwamba nyinyi si ni wazuri, wafungeni.
Tuwafunge.
Ndo mtego aliotupa.
Kazi ila abu kazi tunayo. Tujue tu wa kweli.
Ukweli ni kwamba no, ukweli ni kwamba tuna timu nzuri sana.
Kazi ipo lakini. Wewe unaonaje? Sawa, timu tunayo ndio.
Tunao nzuri sana.
Kazi tunayo hatuna?
Sawa. Kazi tulionao ni nje ya uwanja tu. Ndio kazi iliyopo. Kupambana na ndugu zetu wa Kenya basi.
Kwa sisi tuna kazi ya kupambana na Wakenya nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, huku si ndo wanatupiga, huku ndo wanatuwashia moto.
Ndugu yangu kazi ipo lakini tuendelee.
Majirani wanapaswa kushinda kile ambacho wamekianzisha. Mary na Biswa bado wanaendelea wa Kenya kutushukia.
Kazi tunayo hii wiki mpaka ifike Ijumaa. Si mbali sana.
Wakenya bado wanaendelea kutushukia. Anasema Morocco ni moto wa kuotea mbali, jirani mjitayarishe vizuri. Ndio maneno ambayo aliandika hayo. Huyu ni Maurice Abanja. Branis Mpole anasema kwamba Kongo pamoja na Zambia safari njema, na anasema bila shaka Angola tayari amepokelewa vizuri katika nchi yake huko.
Sawa. Na kashapumzika vya kutosha.
Haya, bora hata mwakumbuka walotoka.
Kwa kweli.
Branis, bora umekumbuka walotoka.
Ametisha sana.
Umetisha. Sof Richard anasema kwamba tutakutana final mpaka kieleweke. Bila shaka ni shabiki social wa Bongo anawaambia kwamba nyinyi Kenya bado tuko na nyinyi mpaka kieleweke, mko mbele.
Bado tuko na nyie.
Dalali cha Ng'ombe anasema kwamba wa Morocco wepesi golini kufunga, tuwe makini.
Okay, huyu ndo katupa kodi sasa.
Wa Morocco ni wepesi golini,
Kwa hiyo tuhakikishe pale golini tuko makini sana.
tuwe makini.
Wepesi yani pale wanafungika kirahisi.
Yaani wao kufungika wanafungika, lakini pia wakikufuata nao wanakufunga usipokuwa makini. Ndio jambo ambalo anajaribu kutuambia hapa. Labani Kio anasema majirani jamani, all the best. Kila laheri hapa Kenya tunasema kwamba oh, ni safari na vitu kama hivyo. Maadui zetu wanataabika kwa sasa. Nizo Pentekula anasema jirani ametukimbia. Bila shaka anawaambia Wakenya kwamba wamekimbia Tanzania kwa maana ya kushika nafasi ya kwanza. Jake Blaten anasema hapo safi sana Tanzania, lazima upitie mkononi mwa Morocco. Eti oh, Kenya alipata Morocco mbovu, hakuna Amrabat, hakuna Hakimi. Sasa zamu yenu mtuthibitishie Morocco ni mbovu. Haya, Jake Kiblateni, sawa maneno yake.
Hapo safi Tanzania lazima upite mikono kwa sawa, kazi tunayo.
Riwade akamjibu Jay akasema kwamba hamna kazi Morocco wachezaji wa ndani ya ligi.
Hamna kazi.
Anasema kwamba Morocco sio timu nzuri kwa wachezaji wa ndani, ni wa kawaida.
Kwa kawaida nashukuru.
Riwad Ismail akasema kwamba tunangoja mthibitishe hilo tuone kwamba kweli wana wachezaji wa
Tunangoja mthibitishe. Kwa hiyo ndugu yangu, yaani kuna kazi nje ya uwanja.
Mimi nimekwambia mechi yenyewe haitishi sana, ila nje ya uwanja
Achana na game ya Kenya ya Tanzania na Morocco. Haina shida, haina kipengele. Vipengele viko nje ya uwanja sasa kwa mashabiki zetu sisi wenyewe kwa wenyewe.
kwa mashabiki zetu.
Ayubu Maru anasema Morocco hii haina maajabu sana.
Sana.
Tanzania tukikaza tunapita. Ndio maneno ambayo mimi nazungumza hapa.
Amen.
Ramadhani Macha anasema kwamba tutapita tena bila shaka, mimi na jirani yangu tutafikiriana kwenye kombe, akisema kwamba bila shaka Kenya na Tanzania tunaweza
Tafikiriana kwenye kombe. Yeye na Kenya. Huyu Bongo eh. Macha.
tukakutana kwenye fainali. Nyasi zitawaka moto Afrika Kusini na Uganda.
Sawa.
Rama Beka bila shaka anazungumzia mechi za leo.
Yes.
Afrika Kusini na Uganda ni fainali.
Kwa na huku na leo ni pamoto kwenye kila sehemu leo.
Yani leo ni fainali, anayefunga anayeshinda huyo ndo kaondoka.
Atapanda ndege na yeye atamaliza safari yake.
Kimbelembele cha kuwa nafasi ya kwanza, ona sasa.
Kiko wapi? Kiko wapi kwetu, kiko wapi kwa wao wengine?
Doni Classic bwana, mechi nyepesi bwana, Doni Classic acha bwana, Shabiki Sosho bwana, Shabiki Sosho huo na moyo bwana, eh?
Si tuko vizuri jamani, tuko vizuri. Moyo wabidi uwe na moyo wa chuma.
Wakenya wametukimbia, Isaac anasema hivyo, Wakenya wametukimbia. Haya. Rama kwa mara nyingine anasema nyasi zitawaka moto. Bui Tate anasema tungewapata hawa Wakenya tungewaonyesha kazi.
Tungewaonesha kazi.
Ehe. Jingili anasema kwamba huwezi kuwa bingwa kama huwezi kufunga mabingwa.
Subiri kwanza, kamaanisha nini hapo? Ala, huyo ni Mkenya.
Huwezi kuwa bingwa kama umfungi Morocco mbingwa.
Aha, okay.
Huwezi kuwa bingwa kama umfungi Senegal bingwa.
Afu ujue Kenya kamfunga Morocco lakini bado yumo pale pale. Sisi tunamtoa Morocco.
Usimenielewa? Yes, ndio maneno hayo.
Tumalizie na hapo.
Yeah.
Busy Man TZ.
Busy Man anasema kwamba huyu Morocco alipigwa na Kenya, mnayemtaka robo tunavuka, Mungu ijalie Tanzania. Anasema kama Kenya alimfunga Morocco, kwa nini tumtake Kenya?
Amen.
Kwa nini tusimtake huyu aliyefungwa?
Yes.
Ndo nadhani anachomaanisha hapo. Abriko anasema kumbukeni hii ni CHAN, tena ni local players.
So,
So nina imani sana na Tanzania.
shukran sana.
Ni wachezaji wa ndani jamani, Msio mnahisi kwamba ni Morocco ile yenye Hakimi si nani na nani.
Yes.
Bajun Magari anasema naomba kuuliza, hii ni robo fainali moja inapigwa huku kwetu au? Yes, robo fainali moja iko Tanzania na ambayo ndio inahusisha Tanzania na Morocco na nyingine ziko katika viwanja vingine. Osibio anasema Morocco atakufa pale kwa Mkapa.
Tunza hii message.
Tunza hii message, na mimi nimeitunza Osibio.
Na mimi naomba nishike jina lake Osibio 8 namba 8 mbele.
Nimeitunza kabisa.
Sawa. Natunza hiyo message.
Morocco atakufa.
Ijumaa sio mbali. Tumalizie.
Alibaba anasema mbona kama mna wasiwasi wa Tanzania sasa chani ndio hiyo inaanza. Isaac anasema kwa Mkapa uwanja una kodi, mgeni lazima apigwe tu, kuna kodi pale ipo, lazima apigwe.
Asante.
Isa Marijani anasema hadi tukutane na Kenya popote atakapokuwa, labda tukimbie, yani atolewe mapema. Isa, Watanzania nao wameibuka.
Tanzania wameamka sasa.
Tanzania wametukwepa robo fainali, itabidi muadhibu Madagascar ili Taifa Stars waonyeshwe namna mpira unavyochezwa. Vincent anaandika hivyo, lakini hapana. Sisi kama Watanzania tunakukatalia.
Sisi tunataka yoyote.
Anasema maoni ya Shabiki Sosho yaheshimiwe. Lakini mimi nakataa.
Haya, bado maoni yako mengi sana leo. Naona leo siku ya leo imepamba moto.
Bana, katika ukurasa wa CAF Online, ule ukurasa wenyewe wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, wenyewe wanatupa wachezaji ambao sisi kama Tanzania, mimi nawapa kodi, sisi kama Tanzania inabidi tuwaangalie Himmat na Lamlui.
Haya.
Hawa ni wachezaji wa kuangaliwa zaidi katika mechi ambayo tunaenda kukutana nao.
Jicho la makini.
Jicho la makini, hiyo duo hiyo ni ya kuangaliwa.
Sawa, namba 24 na 9, si ndio?
Hawa wa kuangalia.
Moja kwa mbili inagawanyika, moja igawanyiki.
Bila shaka sasa hivi wachezaji watakuwa wamepumzika kwenye vyumba vyao hotelini, wanaangalia Shabiki Sosho.
Tunaona kodi sasa.
Kwa kodi hizi hapa tunawapa sasa hivi.
Namba 24 na namba 9.
Namba 24 na namba 9 wa kuangaliwa hapa.
Ina hii kwa mbili inagawanyika, hii haigawanyiki. Ila sisi zote mbili tutazigawanya pale uwanjani.
Angekuwepo Leonardo angekwambia kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Sawa. Kundi letu ndo leo ratiba zenyewe zitakavyokuwa katika kundi letu, ambapo hili ni kundi letu kwa sababu sisi ni wa Afrika Mashariki, kundi C.
Ratiba sasa ya leo kwanza. Ndio sisi wenyewe.
Yes, Afrika Kusini dhidi ya Uganda, finali hiyo, ambapo Uganda wanahitaji ushindi kwa namna yoyote ile.
Yoyote.
Yaani hawana option nyingine, ni ushindi dhidi ya Afrika Kusini.
Yaani leo ni story ni moja tu, ni kushinda.
Algeria wenyewe watakuwa wanacheza na Niger katika uwanja wa Nyayo. Utajiuliza Algeria alikuwa Uganda, kwa nini yuko Nyayo? Kwa sababu tuna uwanja mmoja pale Uganda ambao una kwa ajili ya mashindano.
Yes, swali zuri sana.
Kwa hiyo hauwezi ukasubirisha mechi za mwisho, kwa mechi nyingine lazima iende uwanja mwingine.
Iende uwanja mwingine.
Ndio mambo ambavyo yanakuwa.
Okay.
Nigeria kesho Jumanne tukiwa tunahitimisha sasa makundi kabisa. Sudan pia na Senegal utachezwa Amani, wakati katika dimba la Mkapa Nigeria na Congo. Muda ni ule ule wa saa 2 kamili usiku, ikiwa na maana kwamba Shabiki Sosho itakuwepo saa 11:30.
Saa 11:30. Kwa hiyo sisi tunaingia masaa mawili kabla ya game.
Yes.
Kwa hiyo shukrani sana kwa wewe ambaye toka mwanzo ulikuwa nasi mpaka muda huu. Hiki ndio kipindi pekee cha mashabiki kupewa ruksa ya kutoa maoni yao. Tunakwenda mapumziko mafupi. Usiondoke. Tutarudi hapa hapa.
Kwa hiyo tutarudi mapema sana na mwisho wa siku tunasema karibu sana Shabiki Sosho, baki na sisi, tupo hapa kwa ajili yako na sisi ni wewe na wewe ndo sisi.
Baki.
Tukapumzike. Baki na sisi. Yes, pamoja Afrika, na wakati umefika wa Kenya, Tanzania na Uganda kuendelea kung'aa kwa michuano hii ya CHAN, lakini mwisho wa siku tunasema mpaka sasa wa Kenya wako vizuri ndugu zetu, Tanzania tuko shwari kabisa, tuko salama kabisa, na majirani zetu wengine wa Uganda leo saa 2 usiku na wao wana kazi moja kuhakikisha ule msemo wa Kenya, Tanzania na Uganda pamoja Afrika wote tunapepea angani juu ya CHAN. Karibu sana, hii ni Shabiki Sosho na tumerudi tena. Uko nami IKTheHost, Shabiki Sosho namba 1 Tanzania kindakindaki. Tunasoma comment zako zote za Facebook, Instagram, X zamani Twitter, na ndo sehemu pekee shabiki unapewa ruksa ya kutoa dukuduku lako la moyoni. Na tunakupa stress, yani tunakutolea stress zako za jana, za juzi, za mwaka jana zote, tunakupa burudani mwanzo mwisho. Kwa karibu sana Abu.
Burudani
Kodi ni lazima tulipe.
mui. Yes, kodi lazima tulipe na kama kawaida.
Burudani mwanzo mwisho.
Yes kabisa, tunapewa nguvu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao wanakuambia endelea kulipa kodi kwa hiari. Hakikisha kwamba unapolipa kodi yako, unaponunua bidhaa basi unadai risiti, na wewe ambao unalipwa hakikisha unatoa risiti basi, na risiti yenyewe iwe ya AFD, risiti ambayo mwisho wa siku hata mimi nikiishika naona kabisa kodi yangu ile nimeilipa.
Yes.
Ndio maneno hayo ya TRA ambao wanakuambia kwamba kwa pamoja tunajenga taifa letu, na hakikisha unapolipa senti yako moja tu basi ni jiwe katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu.
Kwani kwa koti ulilolivaa na ujumbe unaotoa Shabiki Sosho asipokuelewa basi haelewi tena.
Yes. I see. Yani hatuelewa tena.
Yaani umekaa kiafisa afisa, unajua kutoa comment kama umevaa koti hivyo lazima mtu aweze kuelewa.
Si unanielewa?
Mimi nakuelewa, tuendelee ndugu yangu.
Yes. Bana, katika hamasa ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba Tanzania basi tunaenda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya CHAN 2024, basi leo kulikuwa kuna jambo ambalo limefanyika na hili limesimamiwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Gerson Msigwa, ambapo alikuwa pamoja na moja kati ya maafisa wa benki ya NMB, na hapa wanatuambia kuna jambo kubwa ambalo limefanyika, kununua tiketi 10,000 za mashabiki Sosho watakao hudhuria katika mchezo wa robo fainali kati ya Tanzania dhidi ya Morocco.
Wow.
Lakini kama itoshi, pia wametoa shilingi milioni 10 ya hamasa kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tuwasikilize.
Fahamu kwamba timu yetu imeingia robo fainali licha ya kwamba imekuwa ikishiriki mashindano haya ya CHAN mara kadhaa, lakini kwa mara ya kwanza tumeweza timu yetu ikaingia robo fainali, na kwa kweli tunaipongeza sana kwa sababu hii ni rekodi ya kipekee, na sisi kama benki ya NMB tunaona fahari kuwa sehemu ya mafanikio haya ya timu yetu ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, sisi leo tumekuja kuiunga mkono Taifa Stars kwa mafanikio haya makubwa waliofikia, na tunaunga mkono kwa siku ya leo kwa kufanya mambo makubwa mawili. Cha kwanza, sisi kama benki ya NMB tumeamua kununua tiketi 10,000 kwa shilingi milioni 20. Labda nirudie hapo. Cha kwanza, tutanunua tiketi 10,000 zenye thamani ya shilingi milioni 20. Lakini jambo la pili, kuipa chachu timu yetu ya taifa, tutatoa milioni 10 kwa ajili ya kuwapa hamasa zaidi vijana wetu. Kiasi hiki tunaamini kitasaidia wachezaji wetu ili kufanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN ambayo itakuwa ni historia ya kipekee kwa nchi yetu, kama ambavyo kauli mbiu inavyosema, linabaki nyumbani.
Naomba kuchukua nafasi hii pamoja na kuwashukuru benki ya NMB kwa kutuchangia shilingi milioni 30, milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi za mashabiki na shilingi milioni 10 zawadi kwa wachezaji. Kuwaomba wadau wengine wote, linakuja nyumbani litakuwa ni la Watanzania wote. Ushindi ama ubingwa katika CHAN Utakuwa ni ushindi na ubingwa kwa Watanzania wote. Naomba kutoa wito kwa wadau mbalimbali, tujitokeze kuichangia timu yetu, na wakati ni sasa na sio wakati mwingine. Fursa hii imetokea kwa mara ya kwanza. Tanzania haijawahi kupata mafanikio makubwa kwenye mashindano makubwa kama haya ya CHAN, na tunakwenda kwenye AFCON. Kwa hivyo ndugu zangu wadau mbalimbali, kama ambavyo NMB wameonyesha njia, naomba kutoa wito watu wengine wengi zaidi tujitokeze. Siku hiyo tarehe 22 tukifika uwanja ujae, tuishangilie Taifa Stars kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwezo wa kuwafunga Morocco tunao, uwezo wa kubeba kombe hili la CHAN tunao, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetengeneza historia kubwa zaidi na tutajitengenezea safari nzuri ya kuelekea AFCON.
Yes.
Makofi ndugu yangu.
Bana, hamasa ndo kitu ambacho tunakitaka.
Hili ni kubwa kwa sababu kwa mimi ambaye ni mzuri kwenye hesabu, kwa haraka haraka papa ile milioni 20 ni tiketi za 2000 2000, 10,000. Hiyo ni tiketi tu mzunguko.
Za mzunguko zile.
Alafu kuna milioni 10 nyingine ya hamasa kwa timu. Makofi sana kwa NMB na hongereni sana kwa kuendelea kuonyesha hamasa, kuendelea kuwapa moyo Taifa Stars, ama kutupa moyo pia sisi wote Tanzania, sababu wakifurahi wao na sisi sote tunafurahi.
Na kwa kile ambacho wamekifanya. Yes.
Abu.
Mimi hamna kitu ambacho nakipenda kama ambavyo mashabiki Sosho wanapopambaniwa. Unajua mashabiki Sosho wakiwa wanapambaniwa, mi basi roho yangu kwatu.
Safi sana.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa ndio wanasema mchezaji namba 12 uwanjani ni shabiki.
Yes.
Sasa unapomkosa shabiki uwanjani, kuna namna unakosa ule
Kwa hiyo
ushindi wenyewe unaanza na wao. Yaani unajua hizo kelele za mashabiki Sosho.
Kwa hiyo kuna namna ya kuwahi sana Ijumaa uwanjani.
Ndio mambo yenyewe hayo. Yes. Ndio jambo la msingi.
Sababu tiketi 10,000 unajua ukichelewa sana unaweza kushangaa.
Tiketi 10,000. Lakini kuna siku hapa tulikuwepo naye pia afisa usalama wa michuano hii ya CHAN, kama umemsikia pia, kuna tiketi ambazo huwa zinatolewa, wanaziita tiketi za mama.
Sasa mama.
Yes, hatujui huwa zinakuwa ngapi, lakini zipo pia na zenyewe zile.
Kwa zipo. Kwa hiyo hakuna excuse ya kuto kufika uwanjani.
Kwamba kwa nini usifike uwanjani? Wewe ukifika tu waulize, jamani zile tiketi za nini ziko wapi? Tiketi za mama ziko wapi? Watakuonyesha kwamba hizi zinapatikana sehemu fulani, nenda.
Ndugu yangu bwana, Ijumaa tunashinda.
Yes.
Hizi na hizo leo hizi.
Alafu bado kuna wengine watajitokeza.
Ndio kwanza Jumatatu.
Alafu nakumbuka ilikuwa ni juzi ni lini tumezungumza hapa kuhusiana na wadau wajitokeze wanunue hizi tiketi.
Huyu wa kwanza. Yaani ndio kwanza leo Jumatatu tumeanza na milioni makofi.
Hem, tujipigie makofi kwa Shabiki Sosho.
Kwanza nipigie mimi afu nakupigia wewe.
Aha.
Ladies first. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Sawa. Shabiki Sosho,
Piga makofi tafadhali.
wazo lako limesikika.
Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Yeah, Shabiki Sosho.
Yes.
Makofi ya Abu haya hapo. Safi sana.
Kwa kile ambacho kimefanyika.
Tumetisha ndugu yangu.
Kabisa, tumetisha.
Sababu tumetoa neno, watu wakachukua, wakafanya hatua.
Watu wamefanya yao.
Kwa hiyo Jumatatu ndo kwanza wamekuja kuanza.
Bana, tunaendelea pia pale pale tulipoishia kiukweli.
Tarajia mengi sana. Yes.
Wadau endeleeni kujitokeza, nunueni tiketi za kutosha kwa sababu ule uwanja unachukua watu 60,000 na mashabiki Sosho wengi wanatamani kufika uwanjani. Basi kama una mkwanja wako unasema kwamba huu unaweza nikautoa nikausogeza hapa kwa ajili ya furaha ya Tanzania, basi fanya hivyo hivi sasa, nenda kanunue tiketi, wape pale mamlaka waweze kuzitangaza kwa mashabiki Sosho wengi wajitokeze robo fainali. Hakika fainali pamoja na nusu fainali nazo bado zinatusubiri katika viwanja vingine ambavyo vinahusika. Yes, mashabiki Sosho endelea kufanya hivyo.
Yes, kwa kweli tuko vizuri Mashabiki Sosho. Na tunasema kabisa kwamba sawa tunafanya hivi vitu vyote, hamasa nyingi. Mimi bado nitabaki pale kwenye mstari wangu wa mwisho kwamba tuhakikishe jamani, dua yako wewe Shabiki Sosho ndio kinga pekee ya sisi kuchukua kombe ya sisi kuendelea kupata furaha siku hadi siku. Tumeweka historia kwa mara ya kwanza kufika robo finali, basi pia tuko tena historia nyingine kwa mara ya kwanza kumfunga huyu Morocco ambaye kumbukeni nini, yaani kuna kesi mbili hapa. Wakenya wamekaa huko, yani wanakaa kwa hamu kusubiri Ijumaa itakuwaje. Kwa hiyo tu prove wrong Wakenya majirani zetu kwamba Morocco anafungika namba 24 na namba 9 kwetu sio namba hizo, namba za kawaida tu hizo.
Yes. Tukisalia hapa kwenye hamasa, pia meneja wa habari pamoja na mawasiliano wa klabu ya Yanga namzungumzia Ali Shaban Kamwe.
Yes. Ali.
Naye leo ametoka kifua mbele kuhakikisha kwamba swala la hamasa basi linaweza kufika na kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanajitokeza kwa Mkapa Ijumaa hii, lakini pia kuwapa nguvu wachezaji wetu kwamba tuko nyuma yao, tuko nao katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo dhidi ya Morocco hiyo Ijumaa. Tumsikize Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, ambaye ameungana na Watanzania wengine katika hamasa ya Taifa Stars.
Ukiangalia kwa fakta zote, hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, atawaona Madagascar wanavyofanana. Tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku tunakutana nao kwenye Wydad, tunakutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hawa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa, na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje. Kwa sababu wao wakiangalia ile Morocco, wakiangalia na strength yetu, wale sisi tunawashona dakika za mapema tu. Hivi ndugu zangu, timu yetu yenyewe mnaionaje nyinyi? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana nimeona kama mmeanza kumtiatia off. Kagoma kata baba, kata. Kata. Nimeona kama mmeanza kumnyanyeza uoga hivi. Sio Kagoma kata, kiungo asifiwi kwa vitu vingine, kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma, kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Sasa nafikiria ndugu zangu waandishi wa habari, tukubalianeni hapa, tuwe na slogan specific kwa ajili ya kuleta watu Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Na mimi napendekeza, kiipitisha mtaniambia na tuanze kuifanyia kazi. Tuweke slogan inayosema hii ni mo. Hii ni mo. Yaani kama haukuja sasa hivi ukisikia hii story mwambie na jirani yako kama nilikosa zote, hii ni mo. Kama huko ofisini mnazungumza na bosi mkafika kwenye mada ya Taifa Stars, katisha mjadala, waambie hii ni mo. Siwezi kukosa. Ijumaa timu yangu inacheza, mimi nipo sehemu tofauti na Benjamin Mkapa.
Kuna watu zaidi ya milioni 8 Dar es Salaam tu. Maana yake tukiamua kufanya hamasa ya kweli, tukaenda kushawishiana Watanzania tuje kutoa support juu ya timu yetu, watu wa Dar es Salaam tu tuko tayari kuujaza uwanja kuliko mtu mwingine kutoka katika sehemu nyingine yoyote. Leo Ali amesema hapa, mimi ambayo namsupport katika hili. Tukiamua kuanzia leo, tulia wewe. Tukiamua kuanzia leo, ma-influencer wa timu sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kauli yetu ikawa moja kuzungumza, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini Siku hiyo ya Ijumaa saa 4 mageti ya tayari na kwa wameshafungwa, Watanzania wameshajaa.
Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa nakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa.
Tunasema kuanzia sasa ama kuanzia leo hii nimo.
Nimo.
Upo kazini, una kazi Ijumaa mapema, yaani ni ruksa, mwambie bosi hii nimo.
Nimo.
Upo kwa biashara zako, una wateja wengi, mwambie wateja 80, hii tupo sawa, waende wote.
Nimo. Wapo tupo, yes.
Hii nimo. Kwa hiyo tukisema hivyo hii nimo, hii nimo, hii nimo, hatimaye pap kwa Mkapa hiyo imeshajaa.
Aha. Ya, mimi nimependa hiyo slogan na Ali alikuwa anasema kwamba tukiipitisha, mimi nimeipitisha.
Shukrani sana Ally Kamwe, meneja habari.
Hii nimo. Mimi binafsi nimeipitisha kama Shabiki Sosho namba 2 nimeipitisha.
Kabisa. Mimi hii nimo.
Hii nimo.
Aka sitaki shari.
Sikosi.
Hii nimo.
Kwa unaongata bosi wako kwanza, hizi kazi za Ijumaa hizi anazonipa hizi mbona
Hapo kwa bosi utasema mimi hii nimo.
angae bosi hizi mbona kama zinaenda kama mpaka saa 12 huku bosi hizo. Kwa hiyo mwambie mapema kwamba hii nimo.
Anyway, nimo.
Lakini pia ukiachana na Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ambaye ndo alikuwa anaendesha swala zima la hamasa pale kwa kushirikiana na katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa.
Yes.
Pia walikuwepo mashabiki kindakindaki wa timu zetu kubwa za Simba pamoja na Yanga.
Mashabiki wale tu kesho tunaona uwanjani.
Ameanza pale Kisugu umemsikia, lakini pia Makame amekuja amemaliza pale mwisho akisema kwamba yeye huwa anaumizwa, anaingia Benjamin Mkapa alafu hamna mashabiki, huwa inamuumiza kiukweli.
Wote. Hakuti watu.
Hata mimi mwenyewe naumia kiukweli kutokuona kwamba mashabiki mbona hawamo uwanjani.
Yes, yes, yes. Kwamba haya. Kwa tunasema kwa Mkapa, kwa Tanzania hii nimo. Sasa tuende moja kwa moja pale tunasema kwa mwenzetu Mandela Stadium, Peter Otai, na yeye ana kipi cha kutuambia leo, ikiwa kwao huko mashabiki wako pia wako vizuri, tunawapongeza kwa hilo, lakini kwenye leo dhidi ya Uganda wenyewe kwamba wana siku moja, masaa kadhaa yamebaki mpaka sasa hivi kuhakikisha wanashinda huu mchezo wa leo, na kitu cha kutuambia Peter Otai.
Yes.
Jambo, jambo, mimi ni Peter Otai kutoka hapa UBC kwa Uganda and yes, CHAN has been moving on very very well. Tuta enjoy CHAN hapa kwa Uganda and I have to admit that all the matches that have been played so far have been very good matches. Tutaona goals mingi and of course tutaona washabiki mingi kwa stadiums and hapo kwa Namboole Nelson Mandela Stadium washabiki mingi anakuja to support the national team. So every game has actually been a different kind of game. Tutaona watu mingi anakuja giving their support to the nation and also the nation played very well. Tuta start CHAN yetu on a very poor note. We were beaten by Algeria by 3 goals to 0. Hiyo game was a very very bad game for many. Washabiki mingi left the stadium when they're very annoyed and they had promised not to come back. But second game ya pili, they came in, gave support against Guinea. We played well against Guinea, tutachapa Guinea properly, goals 3. Then game ya tatu we managed to play against Niger, tutachapa Niger goals 2. So right now tutagoja ile game ya South Africa. It will be on a Monday saa 2 jioni, sorry, in the evening. It will be in the evening there. So I believe hiyo game ya South Africa will be a very very hard game because South Africa inacheza leo.
Yes, shukrani sana Peter Otai, kumsikia kwamba akatupa leo mlongo mzima kutoka ulivyoanza na mpaka leo usiku, kwamba mchezo huu wa leo kwa wao wanahitaji sana, na japokuwa wamekuwa na mashabiki social mwanzo mwisho, hawajawahi kukatia tamaa timu ya sasa. Tumalizie kwa kumalizia leo kwenye ile energy of the game.
Day, yes.
CAF wanatuma hizo energy zao za kila siku. Kwa hiyo leo tunao nani?
Leo kwenye Energy of the Day bwana tunao Kenya.
Tukatazame.
Hem, tuwatazame kwanza lile vibe lao lilivyokuwa pale uwanjani, mambo yalivyokuwa.
Ndugu zetu. Hatuna baya sisi na Wakenya, hawa ni ndugu zetu sisi kabisa, damu damu.
Yes. Kasarani hapo, hem tuangalie kwa ufupi kabisa. Yeah, mambo yenyewe hayo. Yes, Energy of the Day. Yeah, umeona mambo yenyewe yalivyokuwa.
Namna hiyo.
Ila hawajashinda energy letu lile.
Ila sisi vibe letu lile la juu mpaka chini.
Lile energy letu lile la singeli.
Ile la Singeli unalikumbuka?
Hapana. Hapo nasubiri sana ndugu yangu.
Watakusubiri.
Shukrani sana Abu.
Yes.
Shukrani sana.
Mimi ndo nimemaliza hivyo kiukweli.
Ila tena umependeza. Hiyo koti ulovaa, ujumbe wa tarehe ulikuwa ukiutoa, mtu kama hajakuelewa leo, hatakuelewa tena.
Ya kwa leo. Haya, unamfikia kweli kweli. Unasema jamaa huyu ndo katuma nini?
Katumwa nini? Au ndo afisa mwenyewe tunaye hapa. Pia kwako Shabiki Sosho, shukrani sana kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Irene Saule pamoja na AbuuYusuf na Shabiki Sosho Kindakindaki Tanzania. Tunasema hii nimo Ijumaa tumo mwanzo mwisho.
Nimo. Tumo.
Tukutane siku nyingine ambayo ni ya kesho. Shabiki Sosho umetisha sana.